Wangapi wana wasiwasi na sura ya mtoto wa Tanasha Donna? Kuna watu wengi sana wamekuwa wakitoa maoni yao na kusema kwamba huenda yule mtoto Diamond Platnumz kaibiwa. E bwana, kuna story nyingi sana ambazo zimeendelea kutrend, lakini kikubwa ni kwamba mrembo Tanasha Donna ameweza kujifungua salama salmini kabisa mtoto wake wa kwanza ambaye kila mmoja alikuwa anatamani kusikia Tanasha Donna kajifungua. Kuna wengine waliweza kusema Tanasha Donna kajifungua mapema hata kabla hajajifungua. E bwana, baada tu ya Tanasha Donna kuweza kujifungua mtoto wake huyo, kuna story nyingi sana ziliweza kutambaa kwenye mitandao ya kijamii hususan Instagram, ambapo wambea wengi waga wanazungukia huko na kuzungumza maneno tofauti tofauti ambayo sometimes yanakuwa ni ya kweli, lakini sometimes inakuwa ni uzushi. Sasa Tanasha alipojifungua tu watu wakaanza kusema kwamba yule mtoto sio wa Diamond Platnumz, yule mtoto ana nywele za Kiarabu, yule mtoto ni mweupe sana, yule mtoto ni zeruzeru. Da! Maneno yalikuwa ni mengi sana. Kila mmoja alizungumza ya kwake na kila mmoja alitoa neno lake ambalo anahisi kwamba anatamani tu kusema. Si unajua tena kwenye mitandao ya kijamii hakuna limit, hakuna limitation ya kwamba wewe sema hiki na wewe sema kile, wewe usiseme hiki na wewe usiseme kile. So watu wakazungumza sana sana kuhusiana na Tanasha Donna. Lakini cha ajabu kabisa, Tanasha Donna she is busy. Tanasha Donna hajaonyesha kujibu kitu chochote kuhusiana na sura, nywele na rangi ya mtoto wake. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo Tanasha Donna hafuatilii kabisa masuala yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii, na kikubwa ni kwamba Tanasha Donna wanamsifu sana kwa sababu amekuwa kimya, ni binti fulani hivi mpaka kujibu basi umemkera kweli kweli. Ni kama yule ambaye alimwambia design kama ana sura mbaya, unajua zile kwenye mtandao wa kijamii yani Instagram, lakini alimjibu kiustaarabu sana sana sana. So hata ili swala la Tanasha Donna kuweza kuzushiwa kwamba mtoto wake ana rangi ambayo ni ya kishombeshombe, ana nywele za Kiarabu, yani mambo mengi sana kwamba kwa Diamond Platnumz aliweza kumchiti, hivyo basi ndio maana mtoto ametoka na rangi za ajabu ajabu. Kila mmoja alizungumza la kwake na Tanasha Donna she is still quiet. So unaweza kuona jinsi gani ambavyo mrembo huyu amezidi kusafisha sifa yake na amezidi kudumisha kila ambacho wanakiita ni ustaarabu. Sasa baada ya mambo yote hayo kutokea, kila mmoja kuzungumza la kwake, mmoja mmoja wa familia kutoka ya familia ya Diamond Platnumz wakaanza kujitokeza na kuanza kuzungumzia hili swala la Tanasha Donna kuwa na mtoto ambaye watu wanasema hafanani kabisa na Simba, yani Diamond Platnumz. Hapa tunamzungumzia Mama Diamond Platnumz pamoja na EsmaPlatnumz ambao hawa ndio ambao wakereketwa wa huyu mtoto. Yani hawa ndio, yani tunasema yani chimbuko. Unajua kuna watu ambao wanakuwa wanamfuatilia mtoto kiasi kwamba unasema da, kama nimewadanganya hadi hawa basi kuna lolote linaweza likatokea. Baada ya mambo yote hayo kutokea, alianza Mama Diamond Platnumz akaposti picha ya mtoto, lakini alikuwa ameficha maeneo fulani hivi ya hako katoto kachanga. Watu wakadondosha comment nyingi sana, watu wakazungumza sana na kusema kwamba huyu mtoto bwana tumeibiwa, sio kabisa chata yetu hii kutoka kwa Diamond Platnumz. Mama Diamond Platnumz hakuishia hapo, akaposti picha nyingine tena ya mtoto akiwa amemficha tu kale kasura kake kapale usoni. Bado watu wakasema hapana, hapana, hatutaki kuelewa, huyu mtoto sio wa kwetu, naomba mtueleze vizuri. Basi bwana, mambo yakaenda, lakini baada ya muda EsmaPlatnumz naye akaamua kujitokeza baada ya kuona kwamba Mama Diamond Platnumz, Mama Simba, amezidiwa kabisa kabisa. Akajitokeza na yeye akaposti picha ya mtoto, lakini yeye hakuishia hapo, akafanya moja kati ya interview na kusema kwamba bwana, yule mtoto masikio yake ni meusi, lakini mdomo ni wa baba yake kabisa. Na kuna matendo mengine ya hiari kabisa ambayo ameyafanya huyu mtoto kama vile kuzaliwa huku uume wake ukiwa umesimama. Watu wakasema usitutanie wewe. EsmaPlatnumz akuishia hapo, akasema pia mtoto huyu hata kuna vitendo ambavyo Diamond Platnumz waga anavifanya akitaka kulala, na huyu mtoto ndo anavifanya kabisa. Mtoto wa Tanasha Donna anafanana copyright na Diamond Platnumz. Subirini Siku ya 40 ambapo atatolewa mtoto mtamuona, lakini kiukweli mtoto amefanana na Diamond Platnumz. Watu wa vikao bado wanaendelea kukaa na kusema kwamba hapa Diamond Platnumz umeibiwa, hapa Diamond Platnumz Tanasha amekuchiti. Kwa kweli watu wanazungumza mambo mengi sana. Mi sijui kama haya yote ni ya kweli au ni ya uongo. Unaweza pia ukanisaidia wewe kupitia sehemu ya comment, ukadondosha comment yako hapo chini ukaniambia, je, unahisi Tanasha Donna amemchiti Diamond Platnumz au unahisi huyo mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Tanasha Donna ni kweli ana rangi ya kishombeshombe kuliko rangi yetu hii kutoka Tanzania? Dondosha komenti yako hapo chini uniambie, lakini ukisubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Bongo Touch utakuwa wa kwanza zaidi kupata update zote ambazo sisi tunakuleta kila siku as a Bongo Touch, Facebook, Instagram na Twitter. Unaweza kutupata kwa jina moja tu, yani Bongo Touch.